Ghazwa, vita katika tarehe ya Uislamu havikuanza wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa yuko katika mji wa Makka, na hili ni jambo maarufu la eleweka, lajulikana ya kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam jihadi zote alizopigana hakuanza akiwa ametumilizwa mwanzo mwanzo wa utumi akiwa ndani ya mji wa Makka, bal ni matukio ambayo yalianza wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amehama kutoka Makka kwenda Madina. Sababu iliyopelekea Mtume alayhi salatu wasalam asianze kuruhusiwa kupambana kisilaha wakati alipokuwa katika mji wa Makka sio ile nadharia ya wazi, mtazamo wa wazi unaozungumzwa na ulama wa tarikh ya kuwa Mtume Muhammad alikuwa bado hajapata nguvu. La, mtazamo wa wanatarikh na nadharia ya wenye kuandika huandika wakisema ya kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuruhusiwa kuanza kupigana ama hakupanga majeshi ya kupambana alipokuwa ndani ya mji wa Makka mpaka alipohama mpaka kuweza kuijenga serikali ya Kiislamu ndipo aliporuhusiwa, kwa sababu Makka alikuwa ni mnyonge. La hasha wakala. Bal Mtume alayhi salatu wasalam aliruhusiwa kupigana na kupambana na kuingia katika jihadi alipoingia katika mji wa Madina, kudhihirisha wazi ya kuwa Uislamu si dini ya mauaji wala si dini ya vita.